Yes, bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unachukua time kila siku kuhakikisha kwamba unafuatilia matukio kama ambavyo tunakusogezea mezani katika meza yetu ya Geemedia TZ. Na siku ya leo, hembu kwanza kabla ya kukupa ya kwamba TFF wamezungumza wamejadili kitu gani kuhusiana na sakata la Bernard Morrison, hembu hakikisha kwanza unamsikiliza Haji Manara kwa hiki ambacho amekizungumza, kwani kwa upande wake inaonekana kwamba amepanic.
Labda ulikuwa bado hauko katika tasnia ya mpira. 2017 wenzio walishangilia hivi hivi wakati walipofanya udhalimu wa Kagera. Baada ya miezi mitatu kilichofuata Malinzi nadhani mnakifahamu. She, dhulma hailipi. Huwezi kukataa kujadili kitu cha forgery. Watu wamefanya forgery, wamefoji mkataba wa mtu, criminal case, unakataa isijadiliwe kwenye shauri kwa ajili ya interest ya kuibeba Yanga, afu kadhani serikali itaangalia. Hii sio serikali zile mlizozoea nyinyi. Hii serikali ya Magufuli. Hii sio serikali zile, ina watch. PCCB wako pale, TISI wako pale, wanajua kila kitu. Wanajua kila kitu. Serikali hii iko makini kweli kweli, sio serikali zile. Mwambieni mtu wenu Mwanjala, kuna issue hapa ya forgery, kuna issue ya forgery, asiikwepeshe. Huwezi kuikataa kujadili forgery ukajadili vitu minor. Forgery lazima ijadiliwe na itolewe maamuzi. Kanuni inasema kiongozi anayeshiriki kwenye udanganyifu anafungiwa kujihusisha na mpira kwa miaka iliyotajwa kwa mujibu wa kanuni. Mwambieni Mwanjala tunajua anachotaka kukifanya. Mwambieni kabisa, na hii clip isambae huko mitandaoni. Serikali hii sio ile niliwahi kuisema wakati wa kesi ya Malinzi, hawakunielewa. Hii serikali hamuielewi vizuri. Hii serikali ya kujali watu. Kama mnadhani kuna udhalimu utafanyika, sio kwa serikali ya Magufuli. Wana Simba haitaki ipendelewe, inataka haki itendeke na ionekane imetendeka. Hatuwezi kukubali forgery mnaiacha kwa sababu ya interest za watu. Lazima ijadiliwe forgery ya Januari 15. Kama hamtaki basi wachieni tu, serikali inaangalia tu. Na nyie shangilieni sasa hivi, gongo wazi, shangilieni tu, lakini serikali inaangalia tu. 2017 rejeeni clip yangu nilomwambia Jamali, hii serikali ya Magufuli ujue, hii serikali ya Magufuli hakunielewa, na narudia tena, hii serikali ya Magufuli hamwezi kudhulumu watu. Mnamdhulumu mtoto wa watu, mnafanya forgery alafu mnataka kuleta ujanja ujanja kwa sababu ya vipesa pesa vidogo vidogo. Tutaona basi, tutaona, endeleeni, endeleeni tu, lakini tutaona hii kesi kama mnadhani kwamba itaenda salama kwenu.
Na mimi natumaini of course umemsikia Haji Manara kwa uzuri kabisa katika kile ambacho alikizungumza, ambapo ingawa amekitafsiri kama amepanic vile kuhusiana na swala ambalo linaendelea baina ya Simba Sports Club dhidi ya Bernard Morrison, lakini kwa upande wa Yanga asubuhi ya leo ametoa tamko ya kwamba swala la Bernard Morrison haliwahusu Simba, na kwa upande wao wanachoamini ni kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na TFF ndizo ambazo nimekuja kwa ajili ya kukuelekeza hapa hapa ndani ya Geemedia TZ. La kikubwa, shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio ambayo tunakusogezea ndani ya Geemedia TZ, na kikubwa zaidi ni asante sana kwa kwamba kila siku umehakikisha kwamba una move na sisi kutoka hatua ya kwanza mpaka hapa tulipofikia katika sakata la Bernard Morrison, ambako siku ya leo of course tumekuja kwa ajili ya kukupa hitimisho juu ya kile ambacho kimezungumzwa na kamati kuu ya maadili ya TFF ambayo imeshughulikia toka mwanzo swala zima la Bernard Morrison. Bana, kwanza swala hili limekuwa changamoto kubwa sana kutokana na kutokutolewa kwa majibu kwa wakati. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba majibu yangalitolewa katika siku ya kwanza ya mjadala, lakini haikuwa hivyo, ilisogea. Wakasema kwamba watatoa katika siku ya pili ambayo ilikuwa ni jana, na siku ya pili of course ilikuja kupita bila kupata mwafaka wa swala hili, lakini haikuishia hapo. Wakasema kwamba wangalikuja kutoa majibu katika siku ya tatu, na mnamo majira ya saa 4 asubuhi ndio kipindi ambacho kikao kilianza, ila sisi ambazo tunakupa ni habari kutoka ndani juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Lakini kabla ya kukupa majibu ya kile ambacho kimezungumzwa, inasemekana bana ya kwamba Simba Kifanya ni kama mchezo ili kuhakikisha kwamba wanafichua makucha Yanga katika sakata zima la Bernard Morrison, kwani mapema tarehe 15 mwezi wa kwanza ya mwaka 2020 ndio siku ambayo ilisemekana kwamba Bernard Morrison alisaini mkataba na klabu ya Yanga, lakini baada ya kufuatiliwa kwa swala hilo ni kwamba Bernard Morrison alifika Tanzania tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambazo zilikuwa ni siku mbili mbele baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo swala hilo ndilo ambalo Simba walikuwa wamepanga kwa ajili ya kuliibua, lakini si kuliibua tu swala hilo la Morrison, lakini pia Simba walifikiria kwamba katika kipindi hiki ambacho of course Yanga inasemekana wanapitia katika kipindi kigumu cha kutokuwa na fedha, of course Simba walikuwa wanatarajia kwamba kipindi hiki Yanga bana hawezi wakafanya usajili kutokana na namna ambavyo wameweza kutema baadhi ya wachezaji kama Papi Siboma, na lakini achilia mbali na hilo kulikuwa na Papi Kabamba Shishimi pia bila kusahau Mrisho Alfan Ngasa ambaye of course naye pia ameachwa. Swala hilo Simba ndio maana wakaamua kuliingilia kati kuhakikisha kwamba wanawavuruga kwa Bernard Morrison ili kuhakikisha kwamba wanapata mwafaka. Bana, kwa mujibu wa interviews ambazo BM33 hapa anamzungumzia Bernard Morrison ambazo amefanya na vituo mbalimbali, ameweza kuzungumza ya kwamba hakuwa na makubaliano na klabu ya Yanga, lakini achilia mbali na hilo Bernard Morrison alishazungumza ya kwamba katika mechi mbili za awali ambazo amechezea Yanga amecheza bila mkataba, lakini vile vile bila kulipwa kiasi chochote cha fedha, na aliahidiwa kwamba ni katika kumtazama tu ya kwamba angalifanya vizuri ama angalifanya vibaya. Hivyo swala hilo pia linaingiza ndani zaidi swala la kimkataba, kwani Bernard Morrison alifika Tanzania tarehe 17 na amecheza michezo miwili baada ya tarehe 17. Hii inadhihirisha kwamba Bernard Morrison alisaini mkataba kinyume na sheria, kwamba mkataba unatakiwa kusaini kipindi ambacho ni ndani ya muda wa usajili. Hivyo Bernard Morrison katika swala hilo la kwanza alienda kinyume ya sheria na kanuni za kusajili, ama alienda kinyume na sheria za kimkataba. Hivyo swala hilo linaweza likawa kubwa zaidi katika klabu ya Yanga. Lakini achilia mbali na hilo, pia Bernard Morrison katika mkataba wa miaka miwili ambao anasema ya kwamba umefojiwa, kwa mujibu wa maelezo ambayo ametolewa na kamati ni kwamba Bernard Morrison katika sahihi ambazo zilionekana katika mikataba miwili, hapa namaanisha mkataba ambao umesainiwa Januari, lakini achilia mbali na hilo mkataba ambao umesainiwa baada ya miezi 7, ni kwamba sahihi zote zinafanana. Hivyo swala hilo pia linazidisha utata, na siku ya leo kitu kikubwa tu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni hati juu ya Bernard Morrison kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Hivyo alikuwa anapaswa kuja na kopi ya mkataba, lakini achilia mbali na hilo pia klabu ya Yanga wangepaswa kuja na mkataba wa usajili wa Bernard Morrison, ambako TFF pia wamelaumiwa kwa nini hawakuchukua kopi ya mkataba Bernard Morrison kama sehemu ya usimamizi wa soka la Tanzania bara. Kwa nini walishindwa kusimamia kimikataba swala zima la Bernard Morrison bana? Hivyo kwa mujibu wa uchambuzi ambao umefanyika mwanzo mpaka mwisho, imeonekana kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Yanga na swala lake la kimkataba lina makosa, na ndio maana nikakwambia ya kwamba Simba huenda walitumia nafasi hii kuhakikisha kwamba wanaivuruga klabu ya Yanga, kitu ambacho kimezua taswira tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na kuzungumziwa sana. Na siku ya leo imeonekana ya kwamba Bernard Morrison ndiye ambaye amekuwa na makosa ya kuzungumza kitu ambacho hakupaswa kuzungumza, lakini vile vile amefanya mijadala kinyume na makubaliano yake na timu yake ya Yanga. Bana, hivyo swala limekuja kuishia hapo ya kwamba Bernard Morrison ameshindwa na klabu ya Yanga, na hivyo swala linalofuata sasa, kwa mujibu wa maelezo ambayo ametolewa na afisa habari wa klabu ya Yanga, amesema ya kwamba hatua ambayo sasa inafuata ni kwenda kuichukulia hatua klabu ya Simba katika swala hili ambalo of course wamelifanya usajili bila kukubaliana na klabu na bila kuuliza ya kwamba alikuwa na mkataba ama kutokuwa na mkataba. Na kwa upande wao wamechukulia swala hilo kama Simba wamemrubuni Bernard Morrison na kumsaini bila idhini ya klabu ya Yanga. Bana, mambo yanazidi kuwa matamu of course, lakini kwa upande mwingine siku leo tumepata wasaa wa kumsikiliza Azim Dewji ambaye ni kaka wa Mohamed Dewji, naye alizungumza vizuri kabisa kuhusiana na swala la Bernard Morrison kusainiwa katika klabu ya Simba. Yeye mwenyewe anasema binafsi hakuliunga mkono swala hilo kutokana na utovu wa nidhamu ambayo ameonyesha Bernard Morrison katika kipindi ambacho akitumikia klabu ya Yanga, na hivyo anapoelekea katika klabu ya Simba ambayo of course wamejenga katika nidhamu nzuri, huenda pia akasababisha mvurugano, akasababisha kutokuelewana katika swala zima la nidhamu, lakini vile vile katika swala zima la maadili. Bana, mimi na imani ni kama mshabiki wa Yanga ni kitu ambacho ulikuwa unatarajia kukisikia. Sasa sisi tunachokisubiria ni kuona kwamba Yanga hatua atakayoifanya ni hatua gani kuhusiana na swala hili, na kama ambavyo wameahidi ni kwamba watakuja kuichukulia hatua za kisheria klabu ya Simba ambao of course imeonekana ya kwamba wana makosa, lakini swala ambalo limejadiliwa siku ya leo ni hatima ya Bernard Morrison pamoja na klabu yake Yanga, na imeonekana ya kwamba ni kweli alisaini mkataba, lakini kitu ambacho TFF wameweka wazi ni kwamba inaonekana kuna baadhi ya vipengele katika mkataba ambavyo havikutimizwa, ndio maana Bernard Morrison BM33 akaamua kwenda kinyume na swala zima la mkataba. Lakini achilia mbali na hilo, pia Yanga asubuhi ya leo tumeona wameingia katika maneno pia na klabu ya Azam FC, na hii inakuja baada ya barua iliyokuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ambayo inasemekana kwamba imeandikwa na Sure Boy akitaka kusitisha kuichezea klabu yake Azam FC na kujiunga na Yanga, barua ambayo of course imezua utata. Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Azam FC amesema ya kwamba barua ile Haikuandikwa na Sure Boy na imeletwa katika makao makuu ya klabu ya Azam na moja ya mtu ambaye of course amezoeleka kuleta barua za klabu ya Yanga, na barua ya kwanza kabisa ya kuomba idhini ya kumsajili Sure Boy ililetwa na mtu huyo, lakini achilia mbali na hilo, barua ya ofa pia ililetwa na mtu huyo, na ndio maana walishangaa zaidi kuona barua ya tatu ambayo ililetwa na mtu huyo ikisema kwamba Sure Boy hataki tena kuichezea ya Azam FC, ambako kwa upande wa Sure Boy mwenyewe amezungumza na kusema ya kwamba anatamani kubaki katika klabu yake ya Azam kwa sasa na hana mpango wa kusajiliwa na klabu yote kama taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Bana, kwa upande wa Yanga wamesema ni kweli waliandika barua kwa ajili ya kumhitaji Sure Boy, lakini barua ambayo inasemekana ya kwamba ni Sure Boy aliyoandika kwa ajili ya kuikataa Azam sio wao ambao wamehusika. Hivyo kwa upande wao wanatamani wamuone msemaji wa klabu ya Azam FC anakuja hadharani na kuomba msamaha, la sivyo watamchukulia sheria kama ambavyo siku hizi wameamua kufanya hivyo, kwani wanaona kuna baadhi ya watu wanatumia brand ya Yanga kwa ajili ya kujinufaisha kwa upande wao. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe. Tazidi peana madini kuhusiana na swala hili kama ambavyo linaendelea, na mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi ninapokusogezea ndani ya Geemedia TZ. Behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special ambaye nimekusogezea hili ama.